Haleluya. Fellowship.
Ushirika.
Lazima tuwe watu wa kuwa pamoja. Pamoja, hiyo kitu pamoja, hiyo ndio ushirika, ndio kufellowship. Tuwe watu wa kufellowship, watu wa kuwa pamoja kwa lengo moja. Tuwe watu wakaa pamoja. Hapa hii kanisa, watu wakae pamoja, ndio tuli introduce vikwenu. Bushirika bibi kwenu. Banga bushirika bwabo butsirira ku bibi kwenu. Kwenu shitsirira ni shire. Follow up, follow. I have decided to follow Jesus.
Kufuatilia.
Follow.
Kufuata.
Not kuanguka ile. Not ya kufail. Ati ni
Kufuatilia.
kufuatilia. Sasa ndani ya hii kanisa hatuna ufuatiliaji wa washirika, awe mgeni awe zamani, kufuatiliwa na viongozi. Libukana malindilita. Ilabatsa manya tsing'ombe tsichenda mumatoi tsitsia mu forest khwaya bunyasi. Ijera tsibirire khu uchenda khuta. Kula tuba tubatsa khurio. Kwa nini? Na tuko hapa na viongozi 26, 26. Hatujaongeza watu wengine huko, assembly zingine. Sasa hao viongozi wako wapi kwa hii kanisa? Kanisa linadidimia kwa nini? Mandate yao ni nini? Kazi yao ni nini? Sasa wale chama ni shikwengu, umaka nala mun likosa ashukulikita. Alindiza ne shikwengu. Na kanuzi ne shikwengu la nyola makosa manyeshe muno na yaliyo. Mpaka nimekuwa confused completely. Mbona hatufuatilii? Haya, hata hizi kuku wakati labda tungelipeana, mtu angekaa tu na yake. Hakuna yule angetokezea na aende kufuatilia kuku ulipewa. Hebu nionyeshe iko wapi. Sasa siku ya kurudisha utasikia yaanjo maili simba lialia. Na tungelipata na mtu wa kufuatilia angesema hapana, nguyo ya mwa Mary yena yeyota. Mary alanjwa borubwa, tafuta njia leta kuku. Na iende na size hiyo. Tukiwa serious, tukiwa na vitu hivi natufuata, kumaanisha kanisa hatutakuwako na shida yote. Tuna create shida sisi wenyewe kwa sababu hatujajielewa vile tuko hapa. Tuko tu. Kuli khumubsa. Integrity.
Uadilifu. Uadilifu.
Uadilifu. Kuwa mwadilifu, mwaminifu kwa njia nyingine. Waliochinga mkono wenye kuona. Ule uaminifu kwa hii kanisa unaenda wapi? Uadilifu wenu unaenda wapi? Kuwa mwadilifu. Hata kama umepewa cheo ya uongozi, kuwa mwadilifu. Jiamini na ufuatilie, ufanye. Kanisa litasimama. Prayer ama prayers.
Maombi.
Maombi. Kanisa haliwezi simama bila maombi. Na maombi hii yenu ya kuja hapa saa 4, watu washatubu, wewe ulikuja tu ukaingia ndani. Umenyamaza. Wakati watahubiri, utaanza kuomba lakini taka mbili. Kitu nimeona mnajaribu kuextend hapa ni kusiava mno kwandula mwaka improve kidogo. Mukone ndaka step sasa. Ingawa mshirikuna ndi shida kusiava lakini mukone ndaka step mwimbako kidogo lo. Lakini kuikanera no kuchaka kusala. Netsitsiri sana tsitaka nitsibiri. Mundu wikhale. Manya mwanyola shemwenya khumwitsa tsa muwarm up. Umanye wenya khutsirobi. Obe khuranga khunjira mutuka. Onyala khubukula ipaka yino ora mu boot yikulu, norula mutuka nokemera shisoko. Either oleshe ikofia nomba likoti. Nochaka sasa khuchenda khumatuka nohenza, yani umanyitsa isa fulani, ipasi ilaba nisimukhanga. Khulinditsa isa. Nesa iba niyakhatukha tsa winjire mupasi, khwisoko sho. Nindio libukana lipieva sometimes. Watu hawajakuwa na maana ya maombi. Watu hawajui maombi ni nini. They are not serious na masaa. Alafu nanyoli mwajaje khurumishira keyboard. Nonyola bandu basala khutsidaka tsibaka keyboard ibe nimbanga. Yani mundu abure khura fulani ambura ne sala ta. Nani alimwambia hiyo inampeleka mbinguni? Hizi maneno zingine mnaiga hazina mahali mnaenda. Mutakuwa tu wajinga tu.
Mtarudi tu kule. Nikisema wajinga, kama wewe ni mjinga leo naambia wewe, na kama wewe si mjinga usijali. Chukua nafasi mwenyewe, zungumza. Maombi ni wakati wa unazungumza na Mungu wako. Yale unasema ni wewe na Mungu wako sasa. Mundu aulile abule khura, don't, usijali. Simama tu na usema vile unataka. Khali na urano bolanga, khali mukolobona khauba khotsa kabisa. Matuma kabe na khonole khu. Usijali, wewe sema, yeye acheke aenda kutangaza yale yote, zile dhambi zote siende kwake. Sababu wewe unajiosha. Sasa unafananishwa na mtu yule ambaye anaenda kufua nguo. Iwofu ya tsingubo tsinjafu, amuliza wale, wa, tsingubo sia mama, atakutamani karulamu. Inamuhusu nini hayo? Ndio ilifanya ukaenda kusafisha zile nguo. Sasa huyo mtu ni mjinga mwenye anakuongelesha. Ni wewe uliona nguo zako chafu na umeenda kuwekesha nguo zako. Sasa mtu anakuja complain maji inatoka chafu. Si ndio ilikuwa chafu yenye ilifanya ukakuja ukaenda kufua. Sasa inamuhusu nini? Sasa hiyo mwenye umesimama naye ukiomba anaanza kuongelesha, inamuhusu nini? Yeye ni mjinga basi. Wacha bebe ujinga wako aende nao. Usiogope kuzungumza wakati wa maombi. Kuwa serious na maombi. Na sasa wewe ukiomba dakika 2 unaketi. Mungu alikuambia namna gani? Na unatakana uombe mpaka usikie. Kuna mambo mengine imeanza kuja kwako yenye huko umeifikia. Sasa mundu nakubora saa hii makhuba kabwere. Huyo ni mwendazimu kiasi gani? Ameomba maneno imeishaje? Haya, kizazi cha Abrahamu alitubu mpaka kwa kile kizazi. Kizazi cha babako wewe sasa mwenye amezaa wewe. Ulitubu mpaka kwa babako kizazi chake. Sasa uliomba maneno ikakuishia wapi? Mama wanasemanga mshene. Na mbona mshene haikuishiangi? Mbona unaongea mshene mpaka karibu 1 full hour mshene tu? Na wakati wa maombi hawezi omba dakika 3. Sasa wakati uliomba ulijibiwa nini? Wakati uko kwa maombi pale unatakana usikie mtu anakuzungumzia ndani yako. Kuna mtu anatamani azungumze naye wakati wa maombi lakini hakuange na time. Unamlimit. Nwakikanda mkhoba kandi kosi unyala khunyola likhuwa lindi libero nora roko bora mwibe. Ukimaliza unasikia lingine. Tulicomplain hapa kwa nini vijana wenye wako hapa tunawekea hapa wakfu wanakuwa hapa mpaka watu wazima, mpaka wanaoa, mpaka wanatoka kanisa hili na hajawahi pata roho. Shida ni nini? Mimi sina shida, shida ni wewe. Hauna enough time na Mungu wako. Maombi. Fasting.
Mtumishi, pole.
Yes.
Wakati mwingine hiyo sehemu ambayo umesema ya maombi, wakati mwingine nalaumu wale ambao wanakuwa programmers kwa ibada. Sababu unaweza pata wakati mwingine, unajua kuna wakati unaweza lazimisha watu kuomba, na kuna wakati Roho Mungu akishuka hata watu wenyewe wanajisikia kuomba. Sasa mtu akiwa programmer mpaka ajue kusoma ibada vile iko. Kuna wakati mwingine utapata watu wamejisikia kuomba, alafu utawakatiza na bado hawakuwa wameomba ya kutosha. So kuna wakati unaweza tamani watu waombe na hawaombi, lakini wakati watakuwa wameshika kuomba na unawakatiza, inakuwa jambo hilo. Jambo nimeliona kwa muda.
Sasa yule wa programa unaweza pata tena mtu amekaa nyumbani muda mwingi, alikuja leo ukasikia yeye ndio programa. Mnaona vile mnaharibu kanisa? Mimi sijaharibiwa, imani yangu, roho yangu haijaenda. Roho zenu ndio ziko hapa na zimeenda. Mundu amenyengo iza kuibukana ta. Awisi Jumapili bwere umbore Jumapili akutsitsa mweyo nibutsa kuba programa. Munataka afanye kitu gani chenye alikuwa hapa akasikia akaona? Afanye nini? Sasa hii kanisa lazima tuwe na mabadiliko, lazima tubadilike. Tuna wakati wa maombi, take your time. Kuna mambo mengi ulifanya ya aibu ingine haujaifikia. Kazi yako tu nyam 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 nyam, amina wikhalo chake khoyanza simoni nino yanzisa. Kuna watu wengine nimesikia kwa watu wengine wanatokanga hapa wanaenda kuchukua machembe, wanaenda kwa mashamba. Hiyo ndio inaharakisha programu kufanya tuende haraka. Hata kuna siku Peti alikuwa kwa programa, nikamwangalia nikaona hii system ya Peti ni hatari kwa usalama. Alipeleka programu chap chap.
Ni kama Ruto anataka kupitia hapa tukawie pesa hapa. Alikuwa anajitayarisha, so Ruto akija tumuingize kwa program kama tumemaliza. No. Badilisheni maombi ya hili kanisa. Badilisha maombi yako wewe mwenyewe. Ukijiamini, huyu Mungu atazungumza nawe. Mbona miaka hii yote nimezeeka, sijawahi pata mtoto akiongea hapa kwa lugha? Hata wa theology wamesoma, lakini hakuna kitu wanaongea kiroho. Na Holy Spirit iko. Hawakusema mimi nipokee Holy Spirit peke yangu hapo. Mbona nyinyi hamjapata? Hamna time na maombi na Mungu wenu. Inua mkono basi niulize nikujibu. Hata nikiuliza hapa wewe unaomba dakika ngapi? Utapata wengine wakienda sana dakika 3. Kuna kanisa ingine nilienda, watu wanapewa maombi, wanaomba alafu mkubwa anasimama na kengele. Gong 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 gong. Watu wafunge maombi. Hata kuna mwingine pia nilienda nikapata na firimbi. Fungeni maombi. Nikaona ni system nzuri. Wame time vizuri sana. Lakini ndani yao ni nini walikuwa na time? Hiyo firimbi tu. Na wanafunga maombi kama stima. Kap. Hiyo ni maombi ya kwenda wapi? Mwenye mama la mwana masala manya kutsiriza kuisisi kola kola stima shi. Kila mtu alati. Toto. Ah, ibukana haleluya. Oh, ibukana haleluya. Khukhola muno shifwabi shinyala khuchira khuli bula khutsia khumwikulu ta. Watu wale wanakujaga hapa Wednesday. Kuna mafunzo advance yale ya hali ya juu. Nimemuipi yako mengine ndio hii. Nilitaka kufunza kanisa ni nini, lakini nimebadilisha. Kanisa kujengeka litajengeka namna gani? Khube nende masala. Bana bayayi barera mukhono khutsisa yabo khube nende masala. Khuro kuishi. Kuria roho kunyola ta. Watu wengine kama wana wasiwasi kuanguka chini. Na hakuna siku utapata the Holy Spirit kabla kama hujaanguka hapo. Hiyo ni ya kwenda wapi hiyo roho? Si uniulize mpaka lazima uanguke chini. Niulize basi. Au mmejua. Ni sawa tu. Haleluya. Banga batia mmatsi. Waliopata batizo. Aha. Sijui nianzie huko maswali ama nianzie hapa kuhusu ubatizo. No hivyo hapo sasa mtumishi anja kulitete maji. Ulielewa maneno ya kubatizwa kwa maji mengi wewe kweli? Tuna imagine kwamba wakati unaenda kwa maji kuzamishwa, kuna system nyingi ya kubatiza, lakini nasema ile ya Yesu. Na hatufanye Yesu yenyewe kamili. Tumebadilisha kidogo. Wakati unaenda kuzamishwa kwa maji, tunakuanga na imagination kwamba maneno yako yote imeenda na maji. Sasa wakati unapanguzwa, unaanza sasa maisha mapya. Mimi huwa naamini hivyo. Sasa hakuna siku utapata the Holy Spirit kama umesimama tu hivi. Mpaka kuna vitendo vitafanyika kwako kuonyesha kwamba Yesu anakubadilisha, amekubadilisha, amekubadilisha. Sasa umepata mwili mpya. Unashtukia unaanza kuongea lugha yenye wewe mwenyewe huelewi. Na nishasema hapa, usiwahi kopa lugha ya mtu hapa mwenye anaongea ndimi. Na wewe unaongea ndimi hiyo, ulikwamia tu neno kesha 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 kesha, miaka 10 imeisha, bado unazungumza kesha. Alafu unaambia watu na Roho Mtakatifu. Semeni haleluya. Tukiwa na Roho Mtakatifu vitu zingine hata pastor hatakuwa na hard time. Na kwa sababu mmekuwa wagumu, pastor ana shida sana upande wa matoleo, upande hata wa saa kuja kanisa, shida iko kwa pastor kubwa. Na uzuri wa pastor wa hapa hana maneno. Ukuja saa yenye unataka wewe kuja tu. Hana maneno. Mimi ndio nina maneno sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Fasting.
Fasting ni kufunga.
Kufunga nini? Kufunga nini? Kuja. Wapi kifunguo ya kanisa? Fungua hiyo nini kifuli. Weka mic kando. Nani alikuambia ukae hapa mbele? Ulitoka nyumbani na kisirani? Mama yako hapo kweli? Huyu mpaka alitoka nyumbani na kisirani wewe. Alitokaje nyumbani wewe? Mwenye nakula kalamu. Mrudie vile. Huyu ana kisirani huyu. Kufunga gani ulikuwa unasema hapo?
Hujasema hiyo. Wewe ulisema kufunga, kufunga kafuli. Si umefunga kafuli? Kafuli ni maombi. Weka chini na utawacha ujinga mpaka muokoke. Hata Eugene angesema kufunga. Tena na sauti kubwa, kufunga. Na anaanza kuniangalia. Kufunga nini? You need to explain kufunga nini? Sababu kufunga Kiswahili. Sasa fafanua. Define.
Ni ile unajinyima kama ni chakula.
Hapo. Hata kama hujamaliza umefika. Unajinyima kula, unajizuilia. Kwa hiyo Eugene ungesema nini? Naona unaniangalia sana.
Ni kunyima tamaa, kunyima mwili kile ambacho inahitaji kwa ajili ya maombi.
Hii tena na mambo mengine tofauti. Kunyima mwili, ati kunyima mwili nini?
Kunyima mwili kile ambacho kinahitajika.
Tawe Eugene. Tawe no. Wacha niandike no with capital letter no. Mwili wewe weka tu neno kujinyima kula. Full stop. Usiongeza hiyo, unaongeza. Eugene, futa hiyo kabisa. Umefuta. Ukisema kujinyima mwili, umeleta lesson nyingine tofauti ya upana sana. Nenda bila chakula huku ukiweka maombi. Yaani umejizuia kula lakini umekuwa nafasi ya maombi. Chakula chako kiwe maombi. Kula maombi kwa njia ya kufunga. Luka rahisi ni hiyo. Hu nenda hapa mkanisa muno ne bandu banga bafungako mu masayo. Bafunji bali mu masayo. Mukhono no chingore you are not sure. Enzita mukhono ndali tsikulande. Khachenda khusinjiri. Ayo naona abantu barere. Funga yako ya mwisho ilikuwa lini?
Leo
Leo. Leo ndio umefunga.
nafunganga
Every Sunday. Sasa umefunga kwa muda gani?
Nafunganga like kama siwezi toka, nikitoka kwa nyumba huwa sikuli.
Na chakula inakuanga pale.
Na iko.
Unajua watu wengine wanaweza kwenda kufunga kwa lazima because hawana chakula. Hata wanakifanya sasa ndio wamefunga. Aya, wakati unafunga majibu gani unapata? Kama juzi majibu ulipata gani? Biblia inasema vitu zingine hazitafanyika bila kufunga. Yesu akasema hivyo kwa wanafunzi wake. Sasa wewe tangu anza kufunga ushapata majibu gani? Na ulifunga juu ya nini?
Muda mwingi huwa nafunga kwa ajili ya Mungu afungue majibu, maombi yangu yasikike mbele ya Mungu. Alafu pia ni ashushe nguvu zake kwa ajili ya kumusifu na kumwabudu.
Eugene una divert, una hepa. Pia Eugene, roho yangu inasema unanihepa tu. Kufunga kule majibu gani ulipata? Basi kuna shida pia kufunga. Unaweza taka kufunga na hujui ni nini nitakana ufanye. Huwezi jinyima tu kutaka asubuhi nimefunga. Kuna utaratibu tena kwa kufunga. Lengo Eugene, maombi, jibu. Tatu. Ni nini unataka kufunga? Hiyo ndio lengo. Umeanza maombi. After maombi, jibu. Chezea hapo hivyo. Usifunge tu, kuwa tena na program. Mpaka lazima ushamaliza kufunga hiyo siku ulifunga, jibu likuja. Linaweza kuja ama baadaye linakuja. Sasa kama umefunga zaidi ya mwezi, itakana wewe umepata kwa majibu kadhaa. Lakini ni kama hujapata hata chochote. Rudi na utumie nini? Directions. Hata juzi nimeuliza hapa, nilisema mtu hata akitaka kwenda kufunga, kuja nikupe ushauri. Na shira mmejua kusoma Biblia, unaenda tu kufunga. Hakuna siku utajipanga, utapata jibu. Na ninatamani sana kufunga. Huwezi ukajidanganyisha umefunga na umesamula. Na wewe ana hiyo kazi. Ulitoka nyumbani umefunga, kazini unatanganya umefunga. Hapo ni uongo ule shetani alileta kwa Yuda. Sema uongo aje. Haya. Kazi wako kitashifulia wakaraya.
Wakatola mewa wakarayaho. Ukhungayo khushilitsa shenya bukule ngokho. Alihota usamuli. Hiyo ndio kufunga mnaniambianga mnafunga nyumbani. Biblia inasema nenda pahali pa private, jifungie pale. Penye utaitwa ng'ombe na kula mahindi utoke uende ufunge ng'ombe. Hapo hapo utatoka tu kama unafungua. Hiyo ndio kufunga, nataka ufunge. Ndio watu wengi wana decide kwenda kwa makanisa ama wanaenda kwa milima. Sasa ukitoka kwenu na kuja ujifungia hapa, you are very safe. Bora hata mtu akipita hapa na aanze kucheka cheka na unaangalia kwa dirisha, umefungua tayari. Hauna time ya kuangalia chenye kinatendeka, una time ya kuangalia chenye kiko within kati umefunga. Sasa kama ulikuwa unafunga wa mama, na utoa la masingu wa mama nzo nuimba zinyimbo zote. Saa 6, saa 3, saa 6, saa 6 usala saa 9 ubora bantu nafunjiho. Ni wewe wereza kwa kazi. Wewe fanya kazi, wacha kufunga, fanya kazi. Iwe kazi ya kufunga na umaanishe, lazima upate majibu. Na kufunga kumeokopesha watu wengi. Hawa ndinenda alsa. Hawa manye ndiraza kuimbuku. Hawa alafu watu wengine wanafunga na wanaenda kupika vyakula vya kina vitunguu na nyanya. Wakati unaanza kusikia kitunguu kile surely kitunguu shunyatsa ule ibwene ni bufungi. Wenya umpore khali supu eno ra kumukhono umiere khuta. Yuji ni manda wa mareva ka. Shughuli za butinyu.
Ni hatari. Ni hatari.
Na una make sure kazi umefunga, uko kwa nyumba sasa unajifungia pale na unaanza maombi. The whole day. Basi fungua. Siku 3 lazima utapata jibu. Hata hii ya kuoa, ningelikuwa mimi wewe, ningeanza mtumishi, maombi yangu ni kuoa. Sasa unahepa hepaje na wewe unataka kuoa shwari? Enda kwa kufunga, kufungia shina kuoa. Msicheze na kufunga, kunahitaji pia utaalamu, ujasiri na maarifa na hekima. Si kitu ya kurokota kwa mfuko unasema nimefunga. Tunaimbanga wimbo mwingine hapa, nimetunga shindano. Si shindano ya kutungwa. Na shetani anakutarget vizuri. Akisikia kitu roho yake inakusa neno kufunga. Haki ya Mungu usipochunga wewe utafunga. Na ukifunga kuna jambo litatendeka kwako, itabidi ufungue. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nzinya khonyi uchili
Wenya kumhonya.
nindi Bungoma khwana nende kijana yalafungi khusamula khumuchengo asukuma wheelbarrow nasinyishe baleri chai shikhulia khwenya khuliyaho ate itenga kando isonda kando, lakini sasa mwisho kwilitukhu bakosana nomutajiri mpaka kesho yake khaliitsa ta.
Eugene angalia sasa. Ibo samori kumuchengo obola ufungi no sukuma wheelbarrow. Ni wheelbarrow amanya bulito bwayo no moyasha kusukuma ndo ikoroke. Abantu batsi bangwe chai ni bwikhaleyo. Shori kuno burima mwako ta. Niba khurumula bola munyumurula kumwa chai. Bala khuraba no khukai. Umepandiwa sira ama hujapanda. Kufunga lazima uchunge tena. Hata kama uko kazini ukifunga unaweza poteza hiyo kazi. Because umefunga, umefast na tajiri mwenye amekuajiri si wa Mungu. Sasa power yake inaenda kuunganisha tajiri atakutoa. Khando pako bori Nyasaye hanyenzira nyakutya kusala. Na shetani nini? Khuburi khukosana no mutajiri ta khale nali ni liloko lyelye etsi nipangisa khumakhuba kanje. Na khutsia khusala noli no mutajiri ta. Ukoroke bindi byabaya munzu mwemo. Hello pastor, siku fulani naenda kufunga. Unisaidia na maombi ama na mawaidha? Unaingia. Hello pastor, nimefungua. Shughuli za butinyu. Malibu kana litushi. Love. Wanafunzi,
Upendo.
upendo. Muluya.
Yanza.
Haya. Hili neno wakati mwingine wa Kristo tunalitumia vibaya sana sana vijana. Yes.
Swali langu lilikuwa ni wakati gani inafaa tuanze kufunga, alafu ni wakati gani inafaa tufungue?
Inategemea wewe mwenyewe. Kwanza unataka kufunga siku moja, siku mbili, siku tatu, mwenyewe programu yako.
Haya, ninataka kufunga Jumapili kuanzia saa ngapi? Saa 12 sharp. Na nitafungua saa ngapi? Saa 12 jioni sharp. Umenipata? Sasa ni vile mwenyewe umedecide. Nitaingia saa 3 mchana, nifungue saa 3 usiku. Ni wewe mwenyewe tu. Hiyo haina time tu kwamba iwe special. Lakini najua kufunga, wewe unaenda maombi after 3 hours. Sasa kama tulianza saa 3, tunafuatisha saa 6, unaenda after 3 hours. Ingawa siku hizi shetani amekundua sasa watu kuomba, ametime sana. Either unaanza saa 3 na dakika kadhaa, isiwe sharp. Shetani tulisikia alipata habari ya kwamba Wakristo wengi wanaendanga maombi after 3 hours. Sasa wengine wanaanza saa 2:53, alafu wanapita saa 3. Confuse shetani. Nimekujibu nafikiri?
Yes.
Yeah. Kwa hivyo love uboli muluyo no buyanzi. Yuji uboli no buyanzi. Lumanyo bora mkhana I love you. Which love are you using?
Love is
Ukambora chirikhubola khuta just a example tu. Unataka kujitetea hiyo ni example tu. Ni love gani utatumia kwa msichana na love gani utatumia kwa Mungu? Ni hii ya Mungu utatumiaje?
matendo yake.
Itategemea, sema tu itategemea. Sawa sawa. Kama ni Mungu itategemea love ya Mungu. Kama ni rafiki sawa. Sasa wewe mtu mwenye uko hapa, kanisa unataka lipanuke na hauna upendo, wacha tumie buyanzi nuwosho. Ubula buyanzi nuwosho. Nuli mukanisa indala nuwosho mwenoyo. Likanisa nilitushi lirina. Si ajabu nokuba shina mwendo ya basheru mulanyola musherale mu shibaulisana niwesheta, lakini abasameane ta. Nekali bamukanisa indala. Ndala bandu bacha khumbetsa bakhola bari rumoni rwabo. Kamina mpaka kuna kitu. Chinga mkono bole ndi mulala khubo. Yaani uli mukanisa indala lakini una upendo na mwenzako. Kuna wakati mwingine watu wanakuanga hapa full. Full simaanisha ujinga, yani wamejaza. Isn't it? Wakati tulikuwa tunakalianga hizi mbao hizo. Mundu ikhala khulupao manya yenya khushera, shisundira khumundu ta. Na mundu ikhala abandu banyala khwikhala babiri, lakini wikhala mulala ni shenyi khwisunda ta. Hiyo ndio love. Hiyo ndio love. Haya, hata hapa hizi viti. Mundu aruka isokeshi, aitsa khwikhala khwishi. Sasa lo mundu yitsanga khwenya khubira atsi khwishi, mundu asunda khubirenje ta. Khola makosa mukusi khu. Yaani wewe huoni. Macho yako iko kichwa. Hiyo ndio kanisa tunataka, inaitwa love. Tuende nyumbani sasa kwa wale wameoana. Si ajabu utapata mwanamke anaita bwanake mundu huyu. Mundu khwamenya naye huyu alikuuliza nata. Ulena. Kwa yenya abole lira lyeri shabola heshima ta. Hichioni huyu. Mundu khwamenya naye mundu shina chioni. Chioni ni bina naye musatsa wewe. Hiyo ndio love Biblia inasema. Eh? Alafu si ajabu hii bado inaweza hapa. Wakati ukwenda nyumbani upate kwamba hujawahi kusalamia mtu. Ulitoka tu kaenda nyumbani. Inaweza kuwa nasema uongo. Linafanyika. Alafu natamani roho akuja ndani yako. Roho pia ana vipengele anaonanga. Huyu nikimpea roho na niingie ndani na hii roho yenye yako nayo, huyu achana na yeye. Wacha akae tu na ushetani. Khandi roho kwenza so kuingira. Ikumanya kula ninzingira muyu anyala khwikalukhanya na amaanishe khanzi muye. Khuwenya khunyole mwibe bakhutsa bisiamokomo makongo masiakali khwakhalonda sasa nalikala malaika nibola nanenyeranga. Khukhandi roho unyala khusala ne roho kalukha henza wibumbola nizi mwibe lakini ni mwoyo kwishinda. Margaret, mwoyo kwishinda muluga yenyu ni nini? Ibona baya ushikulisiye uzikhula mulomani ibo kholitsa mbetere twende ishinda ni shina muluye lwenyu?
Mtumishi, shemanyire shinda ni shida.
Ishinda. Wewe ni mkisa?
Niambie ishinda ni nini? Na Matinyo. Lilian, wewe ni mkiza pia. Type ya kina Margaret, ishinda ni nini?
Naumiza khono
Mande hivi yibe ishara ndevye yibe.
mwoyo kweshirima.
Kwishiri mata. Kwishiri mata. Moyo kwishinda. Yaani kumbe kunaongeanga hapa maneno ya muelewi na muulizi. Yes. Wacha Joy atuambie. Bukula bukula shinda.
Ishinda ni isira.
Ishinda ni mwana wange sira. Eh? Yaani nani Shibonje sisalimiani na yeye, hata simtaki, tulikosana na yeye, tunaangaliana tu. Moyo kwishinda kwenoko. Si ajabu pia mioyo ya ino iko hapa. Mioyo chishinda. Wala nubutinyu manje ngita nubutinyu buza. Ni chasira tsa mwene. Lakini kusaya kunyole shina roho. Huwezi pata roho hata siku moja. Na ukipata roho atakuwa dakika moja tena anatoweka. Ne bandu bachaka kureba so alomo makumutsini alafu nurikala za mutsinzi khulu. Wale mnaingia saa hizi, lesson yetu ni mpana, tumetoka mbali sana, poleni. Lakini heading ilikuwa kwamba, heading ilikuwa nini? Heading ya topic ya leo ilikuwa nini?
The founder of the church.
Alafu church ni nini? Na hiyo church itachengeka namna gani? Tuna summarize, tunamalizia malizia. Accountability.
Uwajibikaji.
Uwajibikaji. Uko vizuri? Nakupongeza urio kaikale. Kuwajibika. Ndiko ni wewe unajibika kwa kazi yako. Utuka kabisa bende tiko ni ahonji ependere bulirwanyi paisi wewe ahongi. Wanya kuboluri. Nono butinyi butswa. Nyasaye mwene na uboli kuwekisha ndi sheni sasa muanze kuchukua majukumu. Ajibika. Muluya kunyala kulanga kuri. Usiseme majukumu. Sasa kulera muluya.
Unafanya kitu bila kuambiwa.
Muluya. Nenya luya.
Huiroma.
Hui?
Huiroma.
Huiruma. Yirume. Commitment. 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 Jicommit. Commitment.
Kujitoa. Ama yes.
Unaniuliza tena?
Kujitoa.
Kujitoa. Kwa Luya bado inaenda karibu na huiruma, isn't it? Giving. Giving.
Kupeana.
Giving.
Kupeana.
Muluya.
Kuhana.
Ekanisa mesi mberi buyani bubola mutawe. Mwana wa shipenzi wa balanga Eli. Anaitwa Eli. Nambora tsia engo wizi. Zikaya pa nakula tsia menya. Ondo kuraka mbula buyangu ta. Ninyola uyebi bwina kwanza. Hautaimazo sondole mu kwanza. Uchache kuraka. Ne mureba shichira shinambora. Sababu ni kiangazi. Nimekifanya kama naimwagilia, lakini naimwagilia ipate kama iko wet. Tarulaya yetsi khutsia tsia khutsata. Yihana khore Nyasaye. Alijitoa kufanyia Mungu. Liukana haleluya. Viongozi vya khuli navyo vipengele hivi vinyishi bili khubuni wa side, vititi bili khubasanji, alafu vichumulisha sasa mundu wosi libukana khutukha khuhindira. Haleluya. Perseverance. Perseverance.
Kuvumilia.
Kuvumilia. Kiluya.
Muluya.
Wefwira.
Wefwira. Nani anapinga yeye? Mengine yako ndani ukiwa hapa wifwire. Vumilia. Oh, nani ambao vile alamura Mario shida shida. Alamura ifwire kandi. Vumilia, naomba Mungu akupe majibu. Shida ile mununu lutoro lukubula kwifwira ta. Khakhuba khati mundu shindu shibere ilwanyi muli mshirangwa kukhuikhune mwashimanya. Umanye utira khusholo luri. Kikhunanga noko. Nochunguza lero nyakhulola mukhubako ulanyola khakhacha khola khari. Nindio khandi bandu bapiheba muno. Khuli muno nende banga kukhuikhune nende kukhuibambalale. Mambo mengine yako hapa, sisi kama kanisa tukitaka liendelee kukua, lazima tuwe watu wa kuvumilia. Unaignore hata vingine, unakaa kama hausikii, hujasikia, lakini ulisikia. Na wakati ulisikia ukaifuatilia kiroho, unapata hii italeta tu mambo yenye taharibu kanisa. Unaachana na yeye. Unaachana naye. Na kuna watu wengine wanajua kufuatilia kaneno kenye hata akakana faida. Mundalo ndaka kuomba kuchenya kukhenaka, mtu amekwamia kumfanyia nini? Umailo alomoloma moyo kwanje kwaleka ho. Alafu lokwaleka, si ungesema one full month nalengo. Nakakuba kababola nakati sana. Mmanya mubola bulimi nulutititi lakini lunyala kusababisha makuba manyeshi noko. Maganda babola kiberiti, kijiti kiberiti ni kidogo sana lakini inachoma msitu yote. Kale kaneno kamechoma mambo ya imani yenye ilikuwa ndani yako, sasa umepaki mkepe. Huwezi hata enda omba, ukienda kulala, chakula uombei. Hata ukiletewa mtu ombea huyu mtu, hata hujui kuomba. Bakulerere mundu saya bena shida, bora Nyasaye no yanza, mundu yakutsibwangu. Amina. Utatandikwa wewe. Hujui kuomba. Kwa nini? Hukuwa mtu wa kuvumilia. Na kanisa, hata Yesu mwenyewe alivumilia. Na sisi sio Yesu, sisi ni wafuasi wake. Kuna mengine lazima tuvumilie. Yuko anasema haleluya. Tusipovumilia kanisa haliwezi kugrow. Kanisa kugrow mpaka lazima umeze mengine. Enzo kale bakambi banja ndo kwa bisa bende paka nzikhutereza mukhuba kawe. Yaani khali nobola unyala khali kukwasa ushindi. Lakini inabidi uyasikie tu na unyamaze tu. Hata nyinyi kuna mengine mnaniletea naisikia tu, inabidi ninyamaze tu. Sasa mfano ukiniletea jambo mfano umanyi kumusanji wa chimiri shijira shi anyole shiningo. Wewe unatarajia nini sasa ndani ya roho yangu? Umeniambia kusaidia nini roho yangu? Ungeniambia fulani alishikwa lakini nishamuombe yako. Sasa nataka pia na wewe uombee maombi, tuongeze maombi. Si umenisaidia? Wewe unasema fulani uchimiri uhonje. Alafu unataka nifanye aje? Sasa kuna maongeo mengine hapa ndani ya kukecheli. Things that hinder a ministry or a church. Wanafunzi, things that can hinder a church.
Ni vitu ambavyo vinasababisha kanisa kutoendelea, au vizuizi.
Yote ni sawa tu. Lakini mbona nasoma kumbe na wala hakuna jibu hapo, alafu nilete jibu. Wacha nitumie tu hiyo. Lack of faith. Vizuilio vya kanisa kuendelea. Vya kuzuia kanisa lisiendelee. Cha kwanza ni lack of faith.
Ukosefu wa imani.
Kanisa letu liliombea fulani mpaka apona. Ati unasema ati mtumishi ndiye aliomba hata amepona. Hapaka niende tu huko. Haya, mtu amekuja hapa tunataka kuomba. Leo mwana mtumishi na sali yaona. Nimanye kweli mtumishi asala. Lack of mtumishi abermuta. Yababika shishiana shitya kushika luli mtumishi tawe. Wenye wanaongea ni wa huko. Na mtu ako huko pasa anang'ang'ana ka imani yake, baada ya kumsupport unaanza kumtoa imani. Si uniambie basi kwa nini unafanyanga hivyo? Mtumishi amerumu kweli? Sijui, ningelikuwa na uwezo ningepomoa njia nyingine huko nyuma. Msionange nikipita nikienda. Roba lolaza nembera ninzia imani imeisha.
Afadhali ngorra tsemaru mweyo. Hivi anasema haleluya. Si lazima nikuja hapa ndio upone. Hata vile naenda huko kuna kazi nyingine nimetumwa, na kama umeingia hapa utapona kupitia imani yako. Sasa imani zenu ndio zinaleta shida. Vitu zingine haziwezi fanyika bila imani. Amanya wala imani bila matendo imefanya nini? Sasa matendo iko hapa, mtu amekuja hapa amegaagaa. Tumeanza kuomba, ushatoa imani, huyu hawezi mpaka mtumishi akuje. Waliandika kwa Biblia lazima mtumishi ndiye anatoa mapepo. Hata wewe unaweza toa mapepo, kuwa na imani. Wakati Yesu alikuwa anapita kwa mkuyu, mti wa matunda, akatarajia matunda, akakosa. Akarudia pale, wanafunzi wakamuuliza swali. Aliwajibu namna gani? Wanafunzi wa Yesu na Yesu akipita mahali.
Nilitaka kusema ile ambayo mwanafunzi na Yesu alikuwa na wanafunzi wake, aliona mti ambapo Yesu aliona ni kama anaona njaa, akatamani kula matunda kutoka kwa ule mti. Alafu alipoangalia kwa ule mti hakuona matunda. Akaulaani.
Akaulaani. David, hiyo iko lakini iko tofauti na hii. Alitarajia cha tumboni, akakosa, akakasirika kiroho. Akarudi, wakasema, Yesu angalia mtu ulisema. Akasema hata wewe unaweza hiyo mlima ng'oka kuja pande hii kupitia imani. Are you getting me? Akasema unaweza ataambia wewe mlima ng'oka toka Misango enda Mount Elgon, na inafanyika. Kule Yesu nalo mwana maliko lienero. Mundu akwa wakola kumupisa kufana kurio ne sign. Because you are having no imani. Hatuna nini? Sasa tuanze kujijazia imani. Mgonjwa akija hapa, akiletwa hapa, kuwa na imani anapona. Kuna siku mtu aliletwa hapa nikawaambia pastor, kaeni kando kwanza, kaeni tu kwanza, achaneni tu. Na hata siku mwambia nilisema tu kwa jina la Yesu mkuu chini, tembea. Ni wangapi wanasema nisimhurumie hata kidogo? Kumhudumia. Haya, wacha niseme basi nisimhurumie. Ukifanya mchezo ni kukemea moja kwa moja tu. Watani unga mkono ni wangapi? Hamutaenda kwa vikao mseme mtumishi anafanya mbaya. Hamtasema, hamtaniweka mitandao. Are you sure? Itakuwa ukweli. Semeni haleluya. Ibukana semeni haleluya. Makhuwa kamona matinyo Yesu akhonyesa. Na Yesu khukhonya bulayi akhurumire khu roho. Roho, si nishakwambia vile utapata roho. Roho yako anataka tu kuingia ndani yako na you are not ready. You can usichukue roho. Bora usikope ile ya kesha kesha kesha. Namba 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 haleluya namba namba, usichukue hiyo. Ongeeko maneno matano tofauti. Na mtu akisema funga na urudie, uyarudie. Huyo ndio roho. Na huwezi pata roho na upatikane kwa makosa ingine. Eugene ameshtuka sasa, nimesema aje hapo. Yisubira. Masiri no chinga mkono na uyeka kumulu. Lack of knowledge.
Kukosa maarifa.
Endelea, hujamaliza. Kiluya. Masiri ni hajui kiko chenye unasema.
Najua tu Kiswahili, kukosa maarifa pekee.
Haya, pea mwingine alete Kiswahili. Nini Kiluya? Pea kwa hao vijana hawa, wachana na huko huu hapa hapa. Knowledge na ucheri noko. Kuna ile ya kuzaliwa nayo na kuna ile huko hukuzaliwa nayo, lakini unaona tu hii nataka nifanye namna hivi. Nani aliendako shule akafunzwa kwamba ukitaka kuoga unachukua sabuni, alafu unachukua na shahango, alafu unachukua na towel, alafu unateremka kwa mto? Shule gani hiyo ilikufunza? Hiyo ni akili tu naona na unafanya. Sasa pia hapa inafika wakati mwingine tukiwa hapa ndani lazima tutumie akili zetu kufanya vitu zingine, si lazima kushawishiwa wala kupembelezwa. Tumia akili yako. Kuja kanisa hatutaitisha college ya kwenda kumfunza mnakujanga kanisa mapema. Tumia akili yako. Hiyo ni ya kusaliwa nayo.
Tunataka ibada ishe mapema. Kwa hivyo sistahili kwenda saa 7. Niende saa 1. Tuanze mapema. Haleluya. Nikiwa ndani ya kanisa sistahili kuweka mgongo mpaka unakaa kama ati mtu akikuja unasema unajua nilikuwa naongea na roho. Mtu amelala hata anangorota na anakuambia kwamba nilikuwa nazungumza na roho. Hiyo sio akili. Hiyo sio akili hata kidogo. Lack of prayer.
Ukosefu wa maombi.
Ingawa tushatoka kwa hiyo topic bado inatusukuma tu. Yaani bado nazunguka tu neno maombi, maombi. Kanisa ni munyola liatuha, khube na masala, khube no kufunga, khukhutsile makhuba kandi. Mimi wanashangaa wakati mwingine Mkristo anaweza pata kajambo kidogo hapa sana. Nishasema hata hii. Na wanzi roho yake imejikwaza, hautamuona kanisani Jumapili. Ile ingine utamuona, ile ingine utamuona mwezi mzima. Mkirudi wanasema turudi kwa drawing board. Utapata wakati Lilian alizungumza alijikwaza kwa Lilian. Hiyo tu. Yana likanisa malitushikhu niba linyala khuhindira nende onyala khubora Yesu mbe mwoyo nelilolekho. Credibility. Poor credibility.
Credibility ni kuaminika ama kuwa mwaminifu, kuwa na uaminifu.
Unganisha na statement nimesema. Unaleta ushauri kwa mtu na ule ushauri sio wa maana kufanya kanisa lisimame kwa mtu unampea. Ushauri mbaya. Ukishauri mwenzako, mshauri ushauri ule ambao ni wa maana, usio ushauri mpumbafu ama wa ujinga. Relationship, mahusiano. Una mahusiano gani na hili kanisa? Mahusiano yako ni mazuri kwa hili kanisa ama mahusiano yako ni mabaya kwa hili kanisa? Mahusiano yako. Self-centered.
Naweza sema kwamba ni mtu mwenye hataki kitu kingine zaidi yake, ama hataki kuona kila kitu kikifanyika kwa mtu mwingine. Kwa mfano, tuseme kwa mfano mtu ni mwimbaji. Hataki maybe huo uimbaji uwe kwa mtu mwingine. Inaweza kuwa kwa hiyo njia.
Haya.
Yapingana, iko sawa.
Self-centered.
Ubinafsi.
Mwalimu onda verao.
Yeah, huyu amesema ukweli.
Ubinafsi.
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 Mkono juu. Wale wa ubinafsi hapa. Vincent wa binafsi simama, wa binafsi. Alafu secretary number 2. Mwingine wale wana ubinafsi. Hukuelewa vizuri. Na Vincent ulielewa? Ati inatakana? Tawe. Self-centered. To be satisfied with the church ministry, ama with the church. To be satisfied with the church. Ilete. To be satisfied with the church. 1 Peter 3:9. Hiyo ni kweli, ni sawa. Yaani hili linasema chenye huku unapata hapa unaridhika nacho, kinakupendeza, unakishika, kinashikika. Then kwenda kushawishiwa kwa kanisa lingine unakuwa mwepesi. Ridhika na hili kanisa ni lako. Ulikubali kulichakua, sasa ridhika nalo, tosheka nalo. Ni makanisa mangapi uliacha huko, lakini ukakuja ukaridhika na hapa?
Can hinder. Can hinder.
Petero wa kwanza mlango wa 3
9.
mstari wa 9 inasema, msilipe ovu kwa ovu au jeuri kwa jeuri, bali barikini, kwa maana hili ndilo mliloitiwa ili mpate kurithi baraka.
Haiwezi hinda kanisa. Usilipishe. Iachilie. Msamehe. Salimia yeye tu. Ongea na yeye, kaa naye, kula na yeye. Usijitenge. Utakuwa unazuilia kanisa. Halitafika mahali nataka kufika. Luka 19 aya ndogo 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kuna kile kilikuwa kimepotea kikakuja kuokolewa. Lengo la yeye kuokoa chenye kimepotea, alitaka kanisa liendelee. Alitaka ufalme uendelee. Hakuona ni moja wacha ipotee, hapana. Alienda. Sasa sisi yule ambaye haji tumtafute ajiunge na sisi tuendelee kupanuka. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Ulikuwa umepotea, akakuja kutafuta wewe. Akakupata. Akasema okoka, hutaki. Kombolewa, hutaki. Acha dhambi, hutaki. Kanisa litaenda mbele. Kanisa litaenda mbele. Wathesalonike wa kwanza 3:1. Juzi niliuliza ni wangapi wanafanyanga ibada before waende walale na familia yao. Nilipata tu, ilikuwa Wednesday. Nilipata tu mama mmoja hapa, yule mama Rose. Sijui na mgeni mwingine kutoka Ikuyu. Sijui kama wako hapa. Wengine wako hapa lakini wanaogopa kutangaza injili, kufanya evangelist kwa boma lako, kwa nyumba yake. Evangelist unaanza tu penye unatoka. Jacqueline angekuwa hapa tungemuuliza, nyinyi mnafanyanga, Pastor Lord anafanyanga evangelist kwa nyumba. Tungeuliza tuambie maneno ya watoto wake hawa. Watu wanapenda sana kuwatch kuliko mambo ya Mungu hapo. First Thessalonike 3:1.
Kitabu kinasema Wathesalonike 3:1 inasema, basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi, tuliona vema kuachwa Athene peke yetu.
Rudia.
Kitabu kinasema, basi kwa hiyo tulipokuwa hatuwezi kuvumilia zaidi.
Hatuwezi kuvumilia zaidi, wakawachwa Athena. Hawa ni wale waliokubali kwenda kufanya evangelist, kutangaza neno la Mungu. Biblia masomo yetu ilisema tuwe watu wa kuvumilia. Sasa wangelikuwa wa kuvumilia hangewachwa peke yao. Onyala khurikala mwibukana wenyene nukhali nende mwoyo kukhwikhutsira tawe. Kanisa sema haleluya. Wikhutsiri nobula kwaya hapa inaimbanga. Lilian, unafikiria sasa nini? Upendo hauna sijui siku yao. Hauna? Mundu nakubora ana upendo na sio kuvumilia, achana na yeye. Achana na yeye. Upendo mpaka wewe mtu wa kuvumilia. Mvumilivu. Hata wakipaka matope namna gani, vumilia. Hata mkaongeza wengine, vumilia, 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 utaweza. Ha? Utashinda. Ukishavumilia lazima ufanye nini? Ushinde. Yesu tomi. Ole alala. Mundu nyoli kushinda. Banyoli kushinda. Asinjiri.
Nimejifunza Kwamba inafaa vile niko kiongozi, inafaa niwe kiongozi kielelezo njema kwa wale ninayoongoza.
Pea mwingine.
Nimejifunza mingi, lakini nitasema ile kwamba nikuwe tayari kwa ajili ya kukuwa evangelist, kueneza injili kila wakati.
Newton.
Nimejifunza ya kwamba nikuwe mtu wa maombi.
New.
Nimejifunza ya kwamba munakubora yako yanza shamanya mate abe.
Nimejifunza kuwa na accountability.
Bwana Yesu asifiwe. Yangu nimesikia fasting.
Umesikia?
Fasting.
Fasting.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kwamba kuwa na upendo na mwingine.
Nimejifunza kusamehe, upendo na maombi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Hey.
Mimi nimejifunza tuwe watu wa kuomba.
Mwingine?
Ikanisa linyala khutukha neba khutsi bosi khulaba nende imani ikhali ikhushekasheka tawe.
Mwingine?
Ikanisa linyala khutukha khuba nende miradi khulwa khupanula libukana lyene.
Mwingine?
Ikanisa lilatukha khuba khulekha bubinafsi khwirome.
Aha.
Nikhuba nende upendo.
Kuwa na imani.
Basi tuketi mpaka at least mundu unyoli khandu khatititi. Shimulima lwa mmanya mbeza hata. Manya sasa ni wangapi watasimama na kazi ya evangelism kupanua kanisa? Aha. Na ni wangapi wataenda kubadilisha maombi waingiangu wakati mwingine hata kufast? Mkumbuke vipengele vya fasting. Huwezi inama kwa shamba unalima, umejua tu vizuri hakuna sukari, hakuna, na unadanganya wakabukula lichembo cha kulima uhonje mwenza lobore bandu bufast ta. Hiyo ni mchezo yako tu na shamba yako. Kufast mpaka ujitafutie mahali pa kuwa private, alafu mnaanza kuwasiliana. Fasting ni maombi inayoleta mazungumzo kati yako na Mungu wako. Ni wangapi watakuwa na moyo wa kutoa, wa kupeana? Giving.